Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na kazi maalum ya kisheria ya kuzuia vitendo vya kihalifu maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Wote tunatambua sasa tunaelekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Na katika muktadha huo, hali ya usalama ya jiji la Dar es Salaam imeimarika katika maeneo mengi na vikosi vyote vya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tayari vipo katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujipanga kuimarisha ulinzi kwenye nyumba za ibada ili kutoa fursa kwa wananchi kuweza kushiriki katika ibada zilizoandaliwa kwa ajili ya sikukuu hizi mbili za Krismasi na mwaka mpya. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa watu mbalimbali kujiepusha na aina yoyote ya vitendo ambavyo vinaweza kupelekea kutendeka kwa makosa, ikiwa ni pamoja na kuendesha vyombo vya moto bila kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia baadhi ya madereva kuendesha vyombo hivyo vya moto huku wakiwa na vilevi, wametumia vilevi vya aina mbalimbali, swala ambalo linaweza likasababisha ajali na kuleta madhara makubwa kwa binadamu, lakini ikiwa ni pamoja na mali mbalimbali. Jeshi la Polisi linatoa wito pia kuelekea kwenye sherehe au sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, watu kujiepusha na kufanya vitendo vyovyote ambavyo vipo kinyume na sheria, na jeshi halitasita kuchukua hatua kali na za haraka za kisheria kuhusiana na watu ambao wataonekana wanafanya vitu vya ovyo ambavyo ni kinyume cha sheria kwa mwavuli wa kwamba wanasherehekea Krismasi au mwaka mpya. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari na kutoa onyo kuwa zipo tabia ambazo zimejengeka kwenye sherehe hizi za Krismasi na mwaka mpya, baadhi ya watu kuchoma tairi, lakini pia watu kupiga baruti au fataki bila kuwa na vibali ambavyo vinatolewa kisheria. Na baadhi ya watu wanapiga baruti pamoja na kufanya vitu ambavyo ni kinyume cha sheria katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Ndio maana tunatoa vibali, lakini baada ya kuangalia hizo baruti au fataki zinakwenda kupigwa maeneo gani. Kwa hiyo si swala la kila mtu akiamka asubuhi, jioni anachukua baruti au mafataki anaanza kupiga ovyo. Vipo vibali ambavyo vinatolewa baada ya kuwa jeshi limejiridhisha kwamba fataki au baruti zile zinakwenda kupigwa eneo lipi na kwa muda upi na vinasimamiwa na nani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye atafanya vitendo vya ovyo na ambavyo karibu vyote vitendo vya ovyo vipo kinyume cha sheria kwa kisingizio au kuwa anatenda vitendo vile chini ya mwavuli wa kwamba anasherehekea Krismasi au mwaka mpya. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kumchukulia hatua za kisheria mtu yoyote ambaye atafanya vitendo vya ovyo Ambavyo mara kadhaa karibu vyote vitendo vya ovyo vipo kinyume cha sheria kwa kisingizio au mwavuli wa kwamba yuko katika harakati za kusherehekea Krismasi au mwaka mpya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaungana na Watanzania wengine wote kuwatakia maandalizi mema ya kusherehekea sikukuu hizi mbili za Krismasi na mwaka mpya, lakini wito wetu watu washerehekee kwa amani na utulivu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.